Mwisho ambayo ni muhimu nikawaeleza ndugu zangu waandishi wa habari, na kama ulizima maiki muda ambako wanaongea wadhamini, hii itakupita. Swali kubwa ambalo wanayanga sasa hivi wanajiuliza ni kuhusu jezi mpya za msimu. Lini Yanga mnakwenda kutambulisha jezi mpya za msimu? Nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Yanga, ndani ya siku mbili hizi, yaani kuanzia leo Jumatatu na kesho Jumanne, jezi ya msimu ujao ya Young Africans itakwenda kuonekana ndani ya siku mbili hizi. Tunashindwa kusema exact kwa sababu kuna surprise tunataka tuzifanye, lakini jueni tu kwamba ndani ya siku hizi mbili uzi mpya wa Young Africans Sports Club utakuwa umeshajulikana. Kwa hiyo wale ambao mnataka kununua, andaeni vibunda kabisa. Ndani ya siku hizi mbili tunakwenda kuintroduce jezi bora ya muda wote ambayo safari hii tumechukua designer kutoka Ufaransa. Hili jambo nalisisitiza kila muda. Tumechukua designer kutoka Paris, Ufaransa. Hizi alizotupa hizi ndugu zangu mnazoziona hizi ni jezi tu za training. Ni training kit. Sasa kama training kit imenyooka namna hii mpaka leo bado watu mnaijadili, na wahakikishia jezi yetu ya msimu itakuwa jezi bomba kweli kweli. Na ndio maana utambulisho wake, uzinduzi wake utakuwa ni wa kipekee na wa kitofauti. Lakini nimewapa leo taarifa kwamba ndani ya siku mbili, maana ya leo Jumatatu inshallah na kesho Jumanne, hazitamalizika siku hizi mbili, jezi ya Young Africans itakuwa imeshafanyaje, imeshajulikana. Jambo la pili ambalo ni jambo la msingi sana, ndugu zangu waandishi wa habari na wanayanga wote, leo usiku majira ya saa 5 hapa makao makuu ya klabu tutampokea mshambuliaji bora wa muda wote barani Afrika, Peter Shalulile. Leo saa 5 tutampokea. Maneno yamekuwa mengi sana huko mtaani. Oh, Yanga amtambulisha hivi, mara sijui mchezaji hivi, mara sijui hivi. Nimeona pia kuna kikundi cha wahuni kimetengeneza picha, sijui Peter kasatambulishwa Kuwait, sijui katambulishwa Qatar. Yote ni kiwango cha watu kutokuamini kwamba kweli Peter Shalulile atacheza Yanga msimu ujao. Nafahamu maumivu mnayoyapitia. Nafahamu jinsi mnavyofunga macho mkiwaza mabeki wenu, alafu mkimfikiria Peter Shalulile mnatamani hii habari iwe ndoto tu, huyu bwana asitue nchi hii. Nawaomba wanayanga wenye nafasi, leo usiku tuijaze makao makuu hapa, tukimpokea Peter Shalulile ajue amekuja kwenye timu kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Kuanzia saa 3 usiku naomba wanayanga tuwe tumefurika hapa tukiwa tunampokea Peter Shalulile kutokea njia hii, aone kabisa na kwenda headquarters, mahala ambako historia ya mpira imelala. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, kuanzia saa 3 mje hapa, ikifika 4:30 nafunga mlango. Hatuwezi kuwa tunamleta the greatest of all time kwenye upande wa kushambulia alafu kuwe kuna movement za watu. Peter Shalulile, naona kama Kaini una mashaka. He is the GOAT, greatest of all time kwenye upande wa washambuliaji. Hajawahi kutokea mshambuliaji aliyokamilika Afrika kama Peter Shalulile. Hajawahi. Imechezwa Champions League, imechezwa Confederation, hajawahi kutokea mshambuliaji aliyokamilika, package iliyojitosheleza kama Peter Shalulile. Na huyo mchezaji ni mali ya klabu ya Yanga, na leo usiku atakuwepo makao makuu hapa kuwasalimia wanayanga na kuzungumza nao. Shughuli ikiisha hiyo nitawaambia kwa nini matukio ya Yanga msimu yameenda usiku tu. Saa 5 tu usiku. Tuna jambo letu pia kwenye hiyo saa 5 usiku. Yaani mwaka huu tumejipanga kivyo vyote vile, tumejiandaa. Kwa hiyo saa 5 usiku, waandishi mwisho saa ngapi tumesema? 4:30 nitafunga mlango. Tunazuia movement zote. Wanayanga watakuwa wameshafika, wameshafurika hapa, tunakwenda kumpokea Peter Shalulile. Nyie andaeni maswali, yeye atakuja kuyajibu. Si ndio eh? Maana swali lenu la kwanza, imekuwaje umechagua Yanga? Najua mnalo. Hilo mnalo, imekuwaje umechagua? Yaani kama mnashangaa hivi. Yaani kama imekuwaje Peter umekuja Yanga? Yaani hamuamini. Anakuja saa 5 na kiti hiki atakaa mnyama Peter Shalulile saa 5 kwa mara ya kwanza mtamuona hapa. Kwa hiyo niwaombe wanayanga tuje kwa wingi, tuje tumpokee the greatest of all time Peter Shalulile mnyama Shashaman. Ah, simalize maneno mimi. Kuna maswali?
Haya, lete maswali bana. Swali la pili, karibu Zai.
Msemaji, ile iliyopita ulisema Yanga bado haijamaliza namba 6 tayari, Ngoma japo hajazungumzia hapa, bado mwingine ambaye pia amekamilika au tayari?
Yeah. Hatujamaliza usajili, hatujamaliza usajili ndugu yangu Zai, usajili bado kabisa. Na kwa taarifa ambayo jana ameizungumza pia rais wa klabu, maana yake usajili bado. Yaani bado. Mimi mwenyewe nilikuwa najua tumeshafunga funga, lakini bado usajili haujakamilika. Msimu huu nimejitahidi sana sana, kama mmegundua sana, friji langu litatunza kidogo vitu. Kwa hiyo nataka Mwenyezi Mungu anijalie pia hapa mwisho panapoogopesha nisiseme lolote. Tumeshamshusha Fred Ngoma, na huyu Ngoma huyu tumewaambia huyu ni kiungo wa chini mwenye uwezo wa juu. Sio kama mnaelewa vizuri. Ni kiungo wa chini mwenye uwezo wa juu. Sasa inabidi uwe mtu unayejua mpira, shirikisha labda wakubwa waliokutangulia kuona jua, watakueleza maana ya kiungo wa chini mwenye uwezo wa juu anakuwa kwaje. Ndio kuna vitu ukiambiwa inawezekana umri bado. Tafuta kama mna wazee bado, mna baba wakubwa nyumbani, waulizeni hilo swali. Ukisikia kiungo wa chini uwezo wa juu, maana yake nini? Atakutaarifu kwa ufasaha. Huyo ndio Fred Ngoma. Fred Ngoma yuko tayari hapa na train na timu, na kesho atakuwa kwenye safari kuelekea Ushirombo. Kwa hiyo wana Ushirombo watapata nafasi ya kumuona Fred Ngoma akitrain kwa mara ya kwanza mbele ya macho yao. Kwa hiyo na usajili bado, maana yake sio kwamba tutachukua muda mrefu hapa. Tunataka Mungu akitujalia kheri na uzima, tarehe 12 Yanga yote iwe tayari. Sawa. Tushafunga dirisha la usajili wa wachezaji wa ndani. Kwa taarifa niliyopewa, tushafunga ndani, tumemaliza. Sasa hivi tunachukua watu wa nje kuja. Swali lenu la pili, mbona idadi kama inazidi hivi? Wa kwenu? Ye tulieni, sisi ndo tutachukua tutajua jinsi ya kuwatumia. Ye tulieni. Lakini bado na kimahesabu, nataka niwaambie kimahesabu naona bado wawili. Mwanzo ilikuwa bado mmoja, lakini kimahesabu naona kama bado wawili. Jambo liendelee. Tushasema sisi msimu ujao hatucheki na kima. Yaani huwezi kuambia watu mwakani tena afu ukaja kwa sura tu ya kucheka. Hatucheki na kima. Kwa hiyo tutasajili watu ambao na wenyewe mlengo ni huo huo. Tap tap kamba. Tap tap kamba. Yaani hakuna maelezo mengi. Tunasajili watu ambao na wao hawatacheka na kima. Yaani pap pap chuma. Chuma bado. Kombe halijapatikana bado, na nisizungumze mengi, ili kombe itarudi. Itarudi na uhakika, kombe itarudi. Itarudi ili kombe. Msiwe na wasiwasi. Karibu. Hatujui sasa. Lakini imeibiwa kwenye paredi.
Ile harakati za kuelekea
Nisikilize mimi, kwenye paredi ngao yetu ya jamii imeenda.
walifika hapa
Ndio nasema ngao yetu ya jamii imeenda, lakini jana usiku baada ya taarifa ile, wazee wangu wa Yanga wameniambia kombe itarudi hivi karibuni.
hali hapo hapo, pengine labda nini kinaendelea sasa hivi, ndio kumeshafikisha kwa mamlaka husika.
Mamlaka gani? Yaani Yanga kombe itarudi dada. Sisi Yanga wenyewe ni mamlaka tosha hapa. Kombe tushalishinda uwanjani, litarudi tu. Manta hofu. Ni jambo la muda, kombe litarudi hapa. Kama lilichukuliwa usiku itarudi asubuhi hapa. Kwa upe wote mnaliona, sio na mashaka. Jana pale mmeona kwa picha rahisi. Sehemu yoyote kwenye utulivu, kwenye watu wanao focus na jambo moja, Mwenyezi Mungu naye anaweka baraka zake hapo hapo. Kwa sisi kusema mwakani tena, tumemaanisha umoja, upendo na ushirikiano ambao wanayanga tuko nao, kuwasapoti viongozi wetu. Hiyo tunaamini hayuko mwanadamu anayeweza kushindana nayo. Tukishakuwa wamoja, alafu viongozi wakaenda kutuletea timu imara, wakasajili timu imara, very strong team kama ambayo Yanga tuko nayo msimu huu, Tunaamini tena hayuko mtu wa kutuzuia tukiwa wamoja na timu yetu yenye nguvu kupata mafanikio. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye kufungua msimu, tukianzia kwenye hii mechi ya Yanga Day, wana Yanga watakaokuja na siku hiyo tutakuwa tuna matukio mengi ambayo tunataka ya engage mashabiki na wachezaji wao, tupate ile connection ya pamoja ya kufungua msimu, kwa sababu ukifuatilia kwenye matamasha haya tunakwenda wengi, tunajaa, alafu mechi za ligi zikianza watu kama wanarudigi nyuma hivi. Kwa hiyo tunataka safari hii tuwe tuna connection from the kick off ya Yanga Day, kuwe kuna bondi ya mashabiki na wachezaji kutokea pale kwenda kwenye msimu. Kwa hiyo sisi kusema mwakani tena tulimaanisha na hatukutania mwakani tena, na ni kweli mwakani tena. Hiyo.
Semaji la mwisho. Endapo kama hamkujiandaa pengine na Kagame au hamkutaka, kwa sababu timu ambazo zimewakilishwa Tanzania zote zimetolewa kwenye michuano ya Kagame. Je, hamkujiandaa au hamkutaka tu kushiriki kwenye
Hapana, tulipata hayo maombi ya kushiriki michuano ya Kagame, na kwa sababu ya ratiba ambayo tulikuwa nayo tukawajibu wenzetu wa CECAFA kwamba kwa mwaka huu hatutaweza kushiriki. Tunafahamu namna ambavyo mashindano yalionekana kama kukosa moja ya timu yenye mvuto zaidi Afrika Mashariki na Kati. Tumepokea message nyingi za Wanyarwanda ambao wamesema wao itabidi wasafiri waje kwenye Yanga Day waione Yanga. Wamemaliza tournament lakini yani ile enjoyment ya kuiona timu yenye mvuto, timu bora wameikosa. Kwa mashindano yamekwenda vizuri, yamefanyika vizuri, tumeyafuatilia mashindano, lakini kilio kule kimekuwa kwamba kuna timu moja hapa ambayo yenyewe ndio inaleta mvuto East Africa haijakuwepo. Kwa hiyo ratiba ndo zilitufanya tusishiriki CECAFA, wala hakuna kitu kingine, ni ratiba tu. Kwa hiyo
wawakilishwa nchi
sijui kwani imekuwaje, umetoka wote tayari?
Singida na Simba.
Nimeona Singida ameenda, Simba, KVZ kutoka Zanzibar. Hayo timu zimeenda Tanzania. Kwani washatoka wote? Wote? Kweli bana, danganya au kweli? Wote wametolewa? Wote?